Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kawe niko na Wamoto Music ambao wamefanya poa kinoma noma kwenye jukwaa hili la Samia Music Festival. Hongereni sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Nyamwezi.
Yes, Unyamwezi.
Kwa nini mkajiita ya wa moto?
Kwanza kabisa ujue kututofautisha. Kuna Imo, Suzi, DJ Tanzanite. Ili kundi ni la kipekee sana. Kwanza kabisa wanawake tupu, alafu huyo huyo DJ naye pia ni mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tukakaa tukasema tujiite Wamoto Music.
Okay. Kaka vipi?
Kama kawa,
Kwenye ya moto unaenda kama nani? Ya moto, wa moto sio ya moto. Kwenye wa moto unaenda kama nani?
mimi ni international manager Bad Loso, manager wa Moto Music.
Yes.
Yes.
Tutarajia kuona wa moto wakienda international kama unavyojiita we international manager.
Sio utarajie kuwaona. Hawa washaenda international. Unajua hawa ndo wasanii ambao wanaongoza kufanya show nje ya nchi. Hawa washafanya show nje ya nchi takriban kama 10. Hawa wameperform jukwaa moja na Nasty C. Huyo huyo wa South Africa. Hawa wamekutana na wasanii wakubwa wa Afrika. Wameshare kwenye majukwaa na sehemu tofauti tofauti. Yes.
Okay. Huyu anaitwa DJ Tanzanite. Hongera sana kwanza. Natamani kujua kama mwanamke nini kilikuinspire hadi ukaona kwamba it's okay wewe kuwa DJ.
Cha kwanza kwenye upande wetu wa Singeli hakuna DJ wa kike. Ndio kitu cha kwanza ambacho kimeni inspire ili niwe mfano kwa wengine. Kwa mimi ndo DJ wa kwanza wa Singeli. Ndio kitu ambacho kimenivutia ili niwe mfano kwa wengine.
Moja ya swali ambalo nilitamani kukuuliza nikikutana na wewe, nilitamani nikuulize wewe ni ndugu yake Samia?
Samio Love. Hayo maswali nayapata mengi sana bro. Mimi Samio ni my brother tu, yani ni mtu ambaye tumekutana kwenye muziki lakini sio ndugu yangu. Yani
Baddest.
hapana.
Wewe kuambia umefanana Baddest.
Abade si hapana, ila Samio Love mara nyingi napata hizo comment.
Okay.
Yeah.
Samia jana tulipiga story naye na ni mtu ambaye anaonesha kuwapa sharp sana, yani ni kama anawapa shout out sana, anawakubali kinoma noma. Unahisi kwa nini anawakubali? Anawakubali kwa sababu labda kuna hizo stories za kwamba wewe na yeye kama mnaendana, mna undugu na nini ama vipi?
Hapana, sio kwa sababu tu tunaendana. Yani ni vile tu ana appreciate, anaona kazi yetu ambayo sisi tunaifanya, unaona bro. Yaani mtu hawezi kukukubali tu ili from nowhere kukubali kwa sababu tu mmefanana. Hapana, mnaweza mkafanana alafu ukawa hauna impact naye. Kwa hiyo sisi natukubali kwa sababu ni wanawake kwanza wa pekee ambao tunafanya muziki wa singeli. Pia ni wanawake ambao yani wapambanaji ni noma, yani tunajua nini tunataka kwenye maisha yetu, kwenye muziki wetu. Hivyo ndio maana natukubali.
Okay. Nilitamani kuzungumza na wewe jambo kwa sababu nowadays Singeli iko on fire kwa kweli. Kwa sasa hivi muziki ambao unazungumziwa sana Tanzania ni muziki wa Singeli. Na story kubwa ni ya wadogo zenu pamoja na ndugu yenu, dada yenu Zuchu. By the way, ameamua kusupport talent ambayo tunaona inafanya poa sana. Yule anaitwa Paten. Ni kijana wenu ambaye naamini hata nyinyi mnatamani kumuona akienda mbali zaidi. Na Zuchu amejitolea kwa 100% kumsupport. Natamani kusikia neno kutoka kwenu mkimwambia Zuchu, kama wasanii wa Singeli ambao mnaona Zuchu anawekeza nguvu zake kumsupport kijana wenu, nyinyi mna nini cha kumwambia?
Yes, kwanza kabisa roho yake iko nyeupe kwa sababu ni wachache sana ambao wana roho ya kuwasaidia yani vijana kama hao watafutaji. Kwanza tumezungumzia Pateni. Pateni kijana ambaye unamwona kabisa hiki ni kipaji, lakini kumshika unamshikaje? Lakini tulikuwa tunapiga maombi sana, mama mchungaji, nipo hapa aka Madam Range, sema sina mambo ya kuelezea sana. Meneja Badiloso hapa anaelezea.
Okay.
Kwanza kitu ambacho labda ndugu mtangazaji nikwambie, Pateni chimbuko lake ni hapa. Mimi ndo godfather wa Pateni na Sergeant. Yaani unapozungumzia Pateni na Sergeant, mpaka hichi unachokiona nyuma yao nilikuwa mimi. Yaani tunaizungumzia UBT, lebo ambayo imewasign wa Moto Music, ndo lebo ambayo ndo sehemu ambayo wametokea Pateni na Sergeant. Yaani ile chimbuko. Kwa hiyo hivyo vitu vyote unavyosikia, kama uliona hata interview za Pateni anasema kwamba Badloso sio alinisaidia mimi ndo Badloso. Kwa hiyo yale ni mazao yetu na kile ni kitu ambacho sisi tulikitengeneza UBT, sawa, sehemu ya kukuza na kulea na kuendeleza vipaji. Na mimi ndo nilikuwa international manager developer wa vipaji pale. Kama unavyoona Wamoto wanaua. Kwa hiyo na wale nilikuwa nawatengeneza, mwisho wa siku njia ambazo Wamoto wanapita, sehemu ambazo Wamoto wamefika, Wananchi ambao wa moto wanatembea na kufanya show, mwisho wa siku na wao waje waende. Lakini imetokea bahati, imekuwa mapema. Mimi nashukuru na furahi na niko nao sawa, wananiheshimu, yeah, tunaishi vizuri, yeah.
Watu tuseme kwamba wewe ndio ulikuwa unambagua yule dogo, kwa sababu kuna zile stories za kwamba alianza kubaguliwa akawa anunuliwi nguo, aliyekuwa anambagua ndo wewe.
Sasa hapo kuna utofauti. Mimi sio nilikuwa nambagua. Labda niwaeleze kitu kimoja watu ambacho hawajui. Pateni na Sergeant nimeletewa na mtu mmoja anaitwa Rush Talent. Mtu aliyekuwa inasemekana anambagua dogo anaitwa D Square, ambayo D Square alikuwa yupo upande wa pili, upande wa Sergeant. Issue ilikuwa ni hivi, wale walivyokuwa wanagombana walikuwa wanaleta matatizo kwangu kama kaka, kama mtu ambaye niko nyuma, kama kiongozi wa kituo cha UBT. Nilikuwa nasuluhisha yale matatizo, sikutaka yafike juu kwenye industry. Kwa hiyo nilivyoona anakuwa makubwa na anashindwa kuelewana, mimi nikaamua nimchukue Pateni kule nimwache Sergeant, ila wao wanafanya kazi, lakini Pateni iko UBT, kule kuna Sergeant. Sawa. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi hivyo, tunafanya kazi hivyo. Sasa nikawa nimeweka mipango ya Pateni kutoa ngoma na kutoka, tukafanya photoshoot, tumerekodi ngoma nyingi sana, tukawa tunataka kukaribia kuachia. Sasa na Yesu unajua ni mtu ambaye anapambana, siku akawa studio akarekodi kile kipande ambacho anaelezea beef lao, kikaenda basi akapenyea hapo, ushanielewa. Kwa hiyo baadaye hayo matatizo yote akawa anazungumzwa, lakini behind mimi nipo na sikuwahi kulizungumzia popote. Kwa hiyo wao wanajua mimi as a brother, kama kiongozi wao, mtu ambaye nilikuwa nakuza sanaa yao UBT ili waje kuwa kama dada zao wa moto, si ndio? Kwa hiyo ndio hivyo na baada ya kutoka Paten na Sergeant, kuna watoto wengine ambao wapo, kuna Rush Talent pale, kuna Macho Kitengo, kuna Kidawizo, kuna Dotizo, wapo watoto wengi UBT. Yeah.
Okay.
Yaani bro, cha kuongezea sorry. Nice manager kuna kitu kasahau. Unajua sisi ni familia. Pateni ni ndugu yetu, tunakaa naye yani toka kabla.
Yani tunamuomba dada yetu Zuchu kwa sababu yeye ameshakuwa kiukubwa kimziki. Sisi ni wasanii wa singeli wa kike, tulikuwa tunaomba korabo na sisi tusimamishe ulimwengu, kwa sababu ulimwengu unasimama tu kule mbele. Singeli tusioni kule Paris ni wapi, lakini Tanzania kama hivi tunafanya mashow mengi ya serikali. Hii ni mara ngapi jua? Mara tatu tunapanda naye stage moja, dada yetu Zuchu, Diamond wote. Lakini sasa tumeshakabwa hapa dada yetu tunaomba kolabo dada Zuchu, hatutakuangusha.
Okay.
Pia tuna ngoma pia na Pateni, kwa hiyo moja kwa tutafanya tu.
Okay. Nyote mmeongea, lakini mimi kuna swali moja nataka nimuulize DJ, kwa sababu DJ ndo ana sikio la mziki. DJ ndo fundi wa mziki. Hapa kati kaka zako wawili, huyo Paten na Sergeant, verse zao zinaenda viral huko mitandaoni. Kila mmoja anakata cha upande wake. Kuna ambao wanakuambia Sergeant mkali, wengine wanakuambia Pateni mkali. Wewe kama DJ, alafu DJ wa singeli na hawa vijana wanafanya singeli, natamani kupata komenti yako katika hawa vijana wawili, ni nani ambaye unahisi kwamba kweli huyu ni mnoma zaidi ya mwenzie?
Ukija kwenye ukali, kiukweli wote wakali, ila wanatofautiana melody. Kwenye uandishi kiukweli Dogo Paten yuko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo kwenye
Uandishi Paten anajua sana kutunga. Usizungumzie tu kuimba, pia kuna uandishi. Yaani unabidi upeleke ujumbe, unaimba nini? Melody kali ndo msanii Yeah.
okay. Naona hapa yeye ameomba collab kwa Zuchu, lakini tunavyojua Tanzania tuna wasanii wengi sana wa kike wazuri na hata wanaume pia ambao wanaua kinoma noma, na nadhani mnaweza mkawa, hii inaweza kawa opportunity. By the way, kwa sasa hivi wasanii wetu hawana roho ya kukunja, wasanii wamekuwa na roho ya kujitolea ili kusupport talent zingine. Natamani kujua kwa upande wa mwanaume, nyinyi kama nyinyi mnahisi ni msanii gani ambaye mnaona mna kiu sana naye ambao mnaweza mkafanya kitu kikaenda viral?
Cha kwanza hapo ni kukatisha. Sisi tushafanya collab na wasanii wengi. Kuna Chino tumefanya naye ngoma inaitwa nani, Stamina.
Balala.
Kwa sasa hivi tunaomba kufanya na wadada wenzetu, tuone collab inakuaje na wadada. Lakini kwa upande wa wanaume tushafanya nao sana, kuna Stamina. Yeah.
Yes, kwa wadada kabisa yupo dada yetu Mwasiti. Leo nalivua pendo sijui kwa zamani. Ehe, yule
Sasa zile vocal mtaendana nazo, nyinyi si wazee wa kukimbizana.
ameshaua. Kulikuwa kuna nyimbo ya mwanamke pambe tulifanya remix naye, kwa naye alipita mule mule, pia naye ni mkali. Kwa hiyo kwa upande wa madada huyu ni wa kwanza, wa pili atafuata Zuchu.
Alafu wewe ni Ni msanii wa singeli lakini hela unayo, si ndio?
Yaani sio hela tu. Yaani hapa ndio umenigusa. Yaani mimi silei vijana tu, bali ninaimba na kundi langu la Moto Music. Huyu ndo meneja yangu Badi. Huyu ndo kila kitu. Call sasa hivi zimekuwa nyingi, naomba hela, naomba hela. Mimi naweza pushapu za usiku, naweza sijui nini. Nitoe angalizo. Kazi ya usiku bado ipo pale pale. Anayeweza pushapu za usiku, Madam Range nipo hapa.
Yaani ugali.
Yaani yale ugali wa nguvu, meneja Badi malizia.
Mimi nataka niongezee kidogo. Unajua watu hawajui Madam Range ana hela sana. Lakini Madam Range yeye ni mtu ambaye hapendi kupangiwa, anataka kupanga mwenyewe. Ndio maana analea watu. Yaani anajua kwamba nikimchukua mtu ambaye nitamgharamia kila kitu, nitamuendesha mimi ninavyotaka. Sasa kwa sababu mtu kama huyu ana range, wewe msanii gani wa Singeli ana range? Huyu peke yake ndo ana range. Ana pesa kama unavyomuona, yani huyu akienda nje akirudi mahotelini wapi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa vijana ambao labda wamesikia hii fursa, waichangamkie. Mshangazi yupo hapa.
Wewe waeleze apartment inapatikana wapi? Na nyinyi mnakaa wapi? Eleza.
Hayo sio, hayo tuache.
Sasa
Pateni mwenyewe, okay, pateni mwenyewe.
Watu watajazana.
Huyu umeona huyu? Huyu ndo ampate kwa sababu hao wana mambo yao. Ila huyu yeye ndo analea.
Ngoja nitoe maelekezo.
Nyumbani watajaa.
Ana gari.
Natoa maelekezo.
Anakaa huyu hataki watu wanakaa. Huyu apartment anakaa.
Ni follow kwenye akaunti zangu zote. Namba ipo pale. Sema na namba naenda kuitoa. We ni follow, njoo Bobo, andika namba yako, mimi nitakukagua. Yaani nipo, yani interview yangu naanza kukukagua. Six packs unayo? Una muonekano? Unaweza? Elewa. Au sio?
Sasa mimi niwashukuru.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.